Karibu sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kiswahili TV. Ni siku nyingine tena kama kawaida tunakutana hapa hapa Kiswahili TV kuendelea kujulishana yale yote yanayoendelea katika Jua Kali. Na anayekuletea simulizi nzima ya Jua Kali si mwingine ni mimi Shakira binti Awadhi. Na kama kawaida leo hii tunaweza kushuhudia ya kwamba Thomas amerudi nyumbani. Wakati Thomas yupo nyumbani tunaona ya kwamba anaongea na Felix. Felix anamwambia baba yake anavyoumia na vitu vyote alivyomfanyia kuhusu Maria. Anamwambia mzee, kumbuka kwamba wewe ni damu yangu, ni baba yangu mzazi, lakini umeniumiza sana kitendo cha kutoka na Maria, na wakati kabisa unajua kwamba mimi ni mtoto wako wa damu. Baba, hii haiko poa kabisa, haijakaa vizuri kabisa. Anamwambia jinsi anavyojisikia. Wakati Felix anaendelea kuongea na baba yake, tunaona ya kwamba Tunu naye anafika pale sebleni. Anamkuta Mr. Thomas anaongea na Felix. Lakini Mr. Thomas anashangaa kumuona Tunu bado yuko nyumbani kwake. Anamwambia, wewe bado upo hapa nyumbani, unafanya nini? Ondoka, sitaki mawasiliano, sitaki mahusiano yoyote na familia yako. Ondoka, unasubiri nini hapa? Tunu anamwambia mimi hapa siondoki. Thomas anamwambia unasemaje wewe? Anamwambia unasemaje? Tunu anamwambia yani Thomas, mambo yote niliyokufanyia, uliumwa hapa na presha kidogo ufe, mimi nikakuchukua nikakupeleka hospitalini nikakuhudumia, lakini bado huoni thamani yangu. Tunu anasema Thomas, mimi hapa siondoki. Ukitaka niondoke nipe kazi, nipe kazi. Bila kazi mimi hapa siondoki. Anamwambia nimeikaa na familia yangu kwa sababu yako. Anasema leo hii umenitumia wewe na mtoto wako pia, lakini bado mnaninyanyasa humu ndani. Nimesema siondoki. Tunaona ya kwamba Tunu anagoma kuondoka kwa Mr. Thomas. Lakini Thomas anamwambia Tunu, mimi siongei mara mbili. Anamwambia hapa ndani utaondoka. Tunaona ya kwamba Thomas anampa koti Frenki, anamchukua Tunu anampeleka chumbani kwake kuchukua mabegi. Tunaona ya kwamba wanaingia chumbani, wanagombana, anampa mabegi, wanatoka na mabegi. Na pia kwa upande mwingine tunamuona Anita na Frenki wanafika nyumbani kwa, tunamuona Maria anafika nyumbani kwake akiwa na Frenki. Tunaona Anita anamfungulia Maria mlango, anamfungulia dada yake mlango. Wakati anamfungulia mlango, tunaona ya kwamba wanafika sebleni. Tunaona Maria anakuwa mkali, anamwambia Anita, leo ndo utanieleza unafanya kazi gani na unafanya wapi. Anita anasema da Maria, naomba unisamee, mimi nilikuwa. Kabla hajamaliza kuongea, tunaona ya kwamba Maria anampiga kofi Anita, anamnasa kofi la nguvu Anita. Anita anakaa chini analia. Frenki anasema Maria usifanye hivyo, ongea naye tu kawaida. Maria anasema hapana Frenki, amenidanganya. Amenidanganya vitu vingapi? Atakuwa amenidanganya sana. Ni mdogo wangu huyu, hapana. Anasema hapana, umenikwaza sana. Tunaona ya kwamba Anita anamwambia dada yake, dada naomba unisamee. Anamwambia nilifanya hivi kwa kuwa nilisimamishwa kazi kule nilipokuwa nafanya, kwa hiyo ndio maana nikaenda kufanya kazi baa. Kuna rafiki yangu alinishawishi niende kufanya kazi baa. Anamwambia Anita, umenikosea sana. Mimi na dada yako tunajulikana kabisa hapa, tumeokoka, watoto wa Mama Maria. Leo hii nasikia mdogo wangu wewe unafanya kazi baa, unafanya kazi baa Medi kweli? Anita anamuomba msamaha. Dada yake anamwambia kwanza toka, toka mbele yangu, sitaki hata kukuona. Tunaona kwamba Anita anaondoka. Lakini pia tunakuja upande mwingine tunamuona Idi anaongea na mama yake kwenye simu. Tunaona ya kwamba anamwambia mama yake, mama, mimi naishi maisha magumu sana huku, yani naishi kama ndege, sina makazi maalum. Anamwambia mama, unakuja lini? Mama njoo. Anamwambia hapana, mimi sitaki dada aje. Anasema dada ni mtoto, Semeni ni mtoto, mimi ni mtoto, dada atatusuluhisha nini? Mama, mimi nataka wewe uje. Alafu unamjua mwenyewe mama yake Semeni jinsi anavyoongea. Kwa hiyo mama, naomba uje mwenyewe. Tunaona kwamba anasema asante mama, asante sana mama, fanya uje mama. Kwa hiyo nakuja lini? Sawa mama.
Tunaona Idi anaongea na mama yake kwenye simu, anamaliza kuongea na mama yake. Na pia vile vile tunakuja huku nyumbani kwa Thomas. Tunaona ya kwamba ametoka na mabegi ya Tunu chumbani. Tunaona ya kwamba anamfukuza Tunu. Felix anasimama tu anashangaa lile timbwili la baba na Tunu. Tunaona ya kwamba ametoa na mabegi. Tunu anasema mtalipa, anasema mtalipa hii, hamwezi kunitumia, alafu leo hii mnanifukuza kama mbwa, nyie ni mbwa tu. Tunaona Tunu amekasirika, Thomas naye kakasirika, anamtimua nyumbani kwake Tunu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Thomas anafanikiwa kumfukuza Tunu nyumbani na kufunga mlango. Lakini pia vile vile tunakuja huku kwa Femi, nyumbani kwa Femi. Tunamuona Luka bado yuko nyumbani kwa Femi. Tunaona Luka anamwambia Femi, asante sana kwa chakula. Asante sana kwa chakula chako, ni kitamu. Femi anasema nafurahi sana kama una enjoy chakula changu. Luka anasema nafurahi sana na kwa mapishi haya ninastahili kukupongeza. Femi anajibu asante sana Luka. Ila kwa historia yako nimejisikia sana vibaya. Wewe ni mtu ambaye unahitaji sana furaha na sio maumivu ambayo umeyapitia. Luka anasema unajua kila kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yangu nimejifunza kitu kikubwa sana. Yaani inabidi tu nikubaliane na matokeo ili maisha mengine yaendelee. Anamwambia Femi, huwezi amini, uwepo wako katika maisha yangu umeleta nguvu mpya sana kwangu. Femi anasema asante sana Luka. Anamwambia unajua mimi na wewe kukutana kwetu ni kama Mungu tu, na nimefurahi sana. Umekuwa kama ndugu yangu, sababu unajua Tanzania mimi sina ndugu kabisa. Na mara nyingi nikija ni kusimamia miradi ya baba na kurudi Ujerumani kupumzika. Luka anasema Mungu akubariki sana, una moyo wa kipekee. Femi anasema asante Luka. Alafu nimekumbuka mama Luka alisema wakati wa chakula ni wakati unaofaa kuheshimiwa. Luka anasema sawa, tuendelee kula. Tunaona kwamba Luka anacheka. Na pia vile vile tunakuja huku nyumbani kwa Maria. Tunamuona Maria akiwa chumbani kwa Anita. Tunaona kwamba anamwambia Anita, kwa hiyo hayo yote ninayoyafanya unaona ni upuuzi, si ndio? Wakati nafanya kila kitu kwa ajili yetu sisi. Yaani kofi moja tu ndo limekutoa povu, maneno yote hayo yamekutoka. Anamwambia sawa mama, nimekuelewa. Kila mtu afanye yake basi, nikuombe tu. Kesho asubuhi kusanya kila kilicho chako utoke humu ndani, sawa? Anita anamwambia unasemaje? Maria anasema kama ulivyonisikia mdogo wangu. Mimi si nimekubebesha mizigo, unashindwa kuyabeba ukiwa na mimi kila siku drama, si ndio? Anamwambia basi ukitoka humu ndani drama zitakuwa hazikufuati, mizigo yenyewe utakuwa hubebi. Sawa mama, naomba utoke humu ndani ukafanye yako, uniache humu ndani nipambane na hali yangu. Anamwambia nimeshaongea, nimemaliza, na kikubwa zaidi nimemaanisha. Tunaona ya kwamba kitendo cha Maria kumpiga Anita kofi, Anita hajafurahia, na wakati Anita anajua kabisa dada yake anajua kabisa kwamba ni kazi gani anafanya. Yaani Maria anajua kila kitu kuhusu mdogo wake, lakini ile kumfanya Frenki asielewe chochote inabidi wafanye drama, yani waigize kama vile, yani kama Maria ameshtuka kuhusu kujua mdogo wake kwamba anauza baa, lakini Maria mchezo mzima anaujua kwamba mdogo wake anafanya kazi baa na maisha yao yote anayajua, lakini ile kujionyesha kwa Frenki kwamba ina maana mdogo wangu anauza baa na mimi ninaenda kanisani kila siku. Kwa hiyo tunaona Anita amechukia kile kitendo cha dada yake kumpiga kofi na kumgombeza mbele ya Frenki. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Maria anamwambia kwamba nimeshamaliza na kikubwa zaidi nimeshamaanisha. Kesho asubuhi fungasha virago vako uondoke. Lakini pia tunaenda huku kwa Femi, tunamwona Femi anasema unajua Luka, siku yangu ya leo imeenda vizuri sana baada ya kushinda na wewe hapa nyumbani. Luka anacheka anasema kweli hata mimi pia nimefurahi kuwa na wewe siku ya leo. Kusema kweli Femi, nilikuwa nina mzigo sana moyoni mwangu, Lakini tulivyoongea pamoja leo, tumeshinda pamoja na kucheka, yani nahisi nimeshusha mzigo na moyo wangu una amani kwa sababu yako. Femi anasema nafurahi sana kusikia hivyo Luka. Tena nafurahi sana. Luka anasema unajua muda umeshaenda. Nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe. Sasa ngoja nikimbie, nikuache upumzike. Femi anasema kwa sasa hivi nakupa ruksa kwa sababu nimeenjoy, nimefurahi kuwa na wewe. Kwa hiyo kuwa huru, jisikie huru muda wote ukitaka kuja karibu. Luka anasema nimeshapafahamu, nitakuja, nitakuwa ninakuja, utanichoka wewe. Femi anamwambia karibu sana, karibu sana. Tunaona ya kwamba Luka ananyanyuka kwenye kiti ili kuondoka, lakini pia tunamuona Femi naye ananyanyuka kwenye kiti. Tunaona Femi anamfuata Luka. Wakati anamfuata Luka, tunaona Luka anarudi nyuma kidogo, lakini Femi anamkumbatia, anamshika Luka. Tunaona ya kwamba anamkumbatia, anamshika kiunoni, tunaona ya kwamba anamshika kifuani, yani anampapasa fulani hivi, anamshika shingoni. Tunaona Luka yani anakuwa kama amedua fulani hivi, tunaona kama yani amepigwa shoti. Hakutegemea kuona Femi atamfanyia kitu kama kile. E bwana, hayo ndio yaliyomo ndani ya Jua Kali leo hii. Usikose kufuatilia katika mwendelezo ujao, tuangalie kwamba nini kitakachojiri katika mwendelezo ujao. Hii ni Kiswahili TV, sehemu pekee ambayo tunakupa habari mbalimbali. Shakira binti Awadhi ndio jina langu. Usisahau kusubscribe ili kuweza kupata notification pindi tu tunaporusha habari zetu mpya. Asante sana kwa time yako, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Kiswahili TV. God bless you.